وقد ثبت في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hapa Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akaeleza ahadith zinazofungamana na namna ya kuchagua mke wakati mtu anapooa, na haya maneno ni kukokoteza kuwa hakuna haja ya mtu kufuata ahlul kitab wakati kuna mwanamke wa Kiislamu ahitaji kuolewa. Tazama hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihain, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tunkahul mar'atu li arba'in. Mara nyingi watu wakioa huoa kwa moja katika sababu hizi nne, na ukitizama utakuta ni kweli. Limaliha, kuna watu huoa kwa ajili ya mali ya yule mwanamke. Akamkuta mwanamke ana mali, pengine amerithi mali nyingi, babake ni tajiri, ama atoka katika familia ya kitajiri, akamuoa kwa sababu ataka usahali, aona maisha yake ni magumu, wacha nikajaribu bahati, labda pengine pale nikishaingia nitapumzika angalau, yani katika masarifi ya kidunia. Mara nyingi watu hawa wanaooa kwa ajili ya mali huwa ni kama kuolewa, ni kama kuolewa huku si kuoa. Mara nyingi huwa hivyo, sababu akishaingia pale sasa ndio itakuwa he wallah, he wallah bana, he wallah bana, kipale kila kitu. Mara nyingi huwa hivyo. Kwa hivyo wale ambao hufuata mali wale wako aoa kwa ajili ya mali tu, yeye ataka ile mali basi. Na mara nyingi huwa hawajali vile itakavyokuwa, yeye ataka ile mali tu. Sawa sawa. Tayib, na wengine walihasabiha, wengine afuata ile hasab, utukufu wa familia ya yule mwanamke, pengine kabila lake ni laheshimiwa, familia yake yaheshimika. Sasa ona nikiingia pale mimi pia nitakuwa naheshimika. Kama kwa mfano familia yake anayotoka haijulikani, wala si familia ambayo katika mujtama yatajika, akaona akioa familia fulani, kila akiulizwa, mimi ninaoa mali fulani bwana, mimi nimeoa mlango fulani, familia fulani, ili angalau apate kusikika na yeye yumo pia, apate pate lile vumbi la taadhima. Wako watu wako namna hii, maulahum, awe yuko nao yeye pia anasibishwa na wao. Na wapo wanaoa walijamaliha, wengine hufuata ule uzuri, kaona mtoto wa kike mzuri akapendelea ule uzuri. Na hii ndio leo mara nyingi jamaa hutumbukia katika mtego huu. Akishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, arudi kinyanya kama kawaida. Ule uzuri wote wafanya nini? Wapotea. Sasa ndio utaona, utakijua wasema hiki ni nini. Kama tabia yake mbovu, fanya subra, usifuate ule uzuri. Naam. Kama uliufuata ule uzuri, basi fanya subra, subiri katika ule uzuri. Uzuri utakwisha, mali yaweza kuisha, heshima yaweza kuanguka, na uzuri pia iko siku utaisha. Siku kila zikisonga na ule uzuri wapotea, mwisho atakuwa mtu mzima kama vile wewe utakuwa mtu mzima. Lakini mara nyingi anayeoa kwa ajili ya uzuri huwa ule utamu wake wa ndoa waisha haraka sana. Lakini almuhimu ameoa kwa ajili ya uzuri. Sasa hawa ni watu aina mbalimbali katika kuoa. Na kuna wengine sasa walidiniha, waoa kwa ajili ya dini ya yule mwanamke. Huyo ikiwa amechanganya mali na dini, kheri, uzuri na dini, kheri, heshima ya familia na dini ni kheri. Lakini huyu anayeoa kwa ajili ya dini, ikiwa vile vitatu vya juu havimo, kwa mfano hana mali, wala familia yake si ya kujulikana sana na kuheshimika sana, wala hana uzuri ule sana, kiasi tu, si vibaya, lakini hili la dini ndio lenye uzito zaidi. Hili la dini lina uzito sana. Na dini si kusoma mpaka thanawi. Hebu nisikilizeni vizuri, haswa vijana ambao hamjaoa. Dini si kusoma mpaka thanawi ama kulia. Wewe nenda kaoe. Kwa nini? Ana dini, ansoma mpaka thanawi yule.
Nani ankwambia? Kuna watu wameoa waliosoma thanawi wakapatwa na matatizo hujawahi kuyaona. Afadhali amia yule kuliko yeye. Anayeshika dini haimaanishi aliyesoma dini sana. Hivi ni vitu viwili tofauti. Aliyeshika dini ni anayefuata hii dini na kuitabikisha katika maisha yake. Mwanaelewa vizuri? Kuna waliomaliza thanawia mashetani hakuna kama wao. Wewe ukimwambia usitoke, akwambia nipe dalili, si usoma? Mwambie arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, akwambia wa amrum shura bainahum. Ajifanya ajua sana, kumbe hana lolote analifahamu. Mimi nayazungumza haya kwa sababu yashapatikana, yashatokea. Yule ansoma mpaka mahad fulani, mpaka kulia fulani. Subhanallah. Wallahi mwanamke amia hawa hufanya vitu ambavyo amia hawezi kufanya. Yule ambaye hakusoma dini hawezi kufanya. Kwa hivyo aliye na dini si aliyesoma sana dini, ni vitu viwili tofauti hivi. Aweza soma mpaka jamia, lakini akhlaq mbovu kabisa hakuna kama wao. Na pengine kule awe yeye ndio yuwaongoza katika masomo, hakuna kama yeye. Lakini ukija katika upande wa kuifuata dini, dini iko mahali pengine na yuko kwingine. Anayefuata dini si aliyesoma sana. Chunga vitu viwili hivi tofauti. Siende ukauliza nsoma mpaka wapi? Huyo ansoma mpaka sadi, achana naye bwana, huyo hana dini. Ah, dini iko wapi na kusoma huku mpaka sadi sijui mutawasiti iko wapi? Ulizia afuata dini yake, aswali, akaa na wenzake vizuri, ana tabia nzuri, azungumza maneno mazuri. Ama kusema kuwa eti ansoma huyu amfika mpaka kulia siku hizi, yani mtu yoona tu akijua kusoma Qur'an, akijua kufanya nini, atasaidia watoto wangu huyu kusoma Qur'an. La, haangaliwi hivyo Sheikh. Waweza kumuoa hajui kusoma Qur'an, ukamfundisha kusoma Qur'an, sahal, utamfundisha wewe. Lakini je, yuaifuata dini yake au la? Hapa ndio panapoangaliwa. Kwa usisikie lidini ha akili yako kijana ikaenda kwenye nini? Kuwa ansoma mpaka thanawia, ama ansoma mpaka kulia, ama ansoma mpaka jamia. La, la, la. Wala hiyo si kipimo cha mwanamke aliyeshika dini yake. Kipimo ni kingine hicho. Je, yuaifuata hii dini? Awe ni msomi awe si msomi. Si msomi ansoma sana, lakini mashallah amcha Mungu wake, ajistiri, ana mazungumzo mazuri, aishi vizuri na jirani wake, wenzake wote wafurahie ile tabia yake nzuri aliyokuwa nayo, aswali swala kwa wakati wake mara 5 kwa siku. Basi huyo anshika dini yake. Na usifanye takalluf, yani mtoto wa kike wa Kiislamu si lazima asome sana, kiasi tu ambacho yufuata dini yake sawa sawa. Ingawa akiwa yufuata dini na amesoma ni kheri zaidi. Lakini mimi nasema haya kwa sababu yashakuja mengi sana, kesi nyingi sana za wanawake ambao wamesoma kisawasawa dini. Ukisikia yale mambo za kukimbia mbio za 100 meters, unajua zile mbio za 100 meters zile utakimbia hizo, ukisikia visa vya yule aliyesoma. Wallahi yupo, maana sitaji majina hapa, maana hata hamwezi kujua, acha niwape mfano. Yuko mtoto wa kike mmoja katika walimu wenzetu aliwahi kumsomesha mpaka kufikia kusema kuwa kama mimi wa kuoa mwanamke wa pili ningemuoa huyu mtoto wa kike, vile anavyojua kusoma Qur'an na makharijul huruf na nini na kila kitu. Kwa bahati mzuri yule bibi alikuwa ameolewa na yule bwana, ikasadifu mimi na yule bwana tulikuwa pamoja pale pamoja. Ile kesi ikaja tukiwa mimi na yeye pamoja. Sasa sikiliza vituko vilivyoelezwa kuhusu huyu huyu mtoto wa kike huyo anayezungumza, jua kusoma huyo, ajua kusoma Qur'ani hodari kabisa. Subhanallah. Yani yeye mwenyewe huyu mwenzangu sasa, kama mimi nishamwacha, kama mimi zamani nishamwacha, yule bado asubiri, asema nifanye hivi, anifanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi na hivi na hivi. Mwanamke ambaye hakusoma hawezi kufanya.
Na mtu ansoma sijui ni dini gani unaifuata. Kwa hivyo usighurike kwambia mimi ninasoma haswa hizi madrasa za boarding hizi za wanawake hizi. Sijui asikie iko boarding ya Nairobi, sijui wapi huko. Kuna madrasa zajulikana wote waatwa huwa. Wote wanaotoka hizo madrasa za boarding hiyo wawatwa. Wote wana historia ya kuwatwa. Na wengi sana, kila anayeolewa hawatwa. Eti hao wansoma kweli kweli, hao wansoma kulia bwana, kulia ufidhuli. Akitoka fidhuli hakuna kama yeye. Wako aina hii. Chungeni vijana wallahi, chungeni sana. Sasa baya zaidi ni kuushazaa naye sasa. Utakwenda Allahu almusta'an. Kuwa mtulivu sana. Wacha mbio. Taratibu. Wala usiwe me love you love me pale ukaenda ukapotea wewe. Chunga sana. Mimi nazungumza kwa sababu kuna wengi wanisikiliza hapa hawajaoa, hamyajui nyinyi. Taratibuni Sheikh. Usione one umpita njiani hivi basi mi yule nini sioni, silali mimi. Ulali, ngoja hujalala kweli wewe. Hutolala wewe mpaka utakoma wewe. Muingize ndani ya nyumba, wallahi hutolala kweli. Sio sema silali. Waona wakati waoa kama wasema mmekubali kubeba matatizo yangu kwenda nayo nyumbani nikakae nayo yantoe roho yangu, ndio haya. Sasa wewe chunga sana, chunga sana. Wallahi si mzaha unaozungumza. Wallahi majumba mengi yaharibika kwa sababu watu hawajui. Watoto wako ni wewe ndio utawatengezea mustakbal wao wa kidunia mzuri, ama wewe ndio utakaowaharibia. Na kumtengezea mustakbali wa mtoto mzuri wa hapa duniani na kesho akhira, waanza na wewe kumchagulia mlezi wake. Chunga sana. Yule mama unayemuoa ni kuwa wamchagulia mtoto wako yule atakayemlea. Chunga ni nani atakayemlea mtoto wako. Tizama vizuri sana kijana. Msidanganyane na mitandao siku hizi iliyoenea. Msidanganyane kabisa. Tu fulani mimi yule, kama si yule basi nitajitupa. Jitupe. Hujajitupa wewe utajitupa kweli. Wewe mwenyewe utajitupa, ngoja uone. Nenda ingia. Ukishaingia hapa najuta, sasa nishajua, sasa nishajua. Mnakwambia sahihi kabla hujajua. Kabla hujasema sasa nishajua, kuanzia sasa chunga, chunga kijana wa Kiislamu pale unapoelekea kwenda kuoa. Angalia wenda wapi, ulizia mama yako yuko hai, mwambie ulizie, dada yako yuko, mwambie hebu niulizie kitu fulani fulani fulani. Pia unayemwambia akakuulizia mtizame ni nani eh? Usitume mtu haswali ukamwambia muangalie ana dini yule, yeye mwenyewe haswali. Yeye haswali, eti umwambia muangalie yule ana dini, atakwambia mswalihina Waswahili hakuna kama yeye aswali swala tano bwana. Swala yuaswali, hiyo ni wajibu wake kuswali. Lazima kila mtu aswali, sio? Hayuko vipi na kuifuata dini yake na kuishi na wenzake na tabia zake, yuko vipi? Mambo mingi ya kuulizwa. So nketi nitaka nyele hivi, sio nitaka awe hivi, awe mweupe, sio awe hivi, awe mrefu, awe mfupi, awe mpana, awe mwembamba. Haya mengine haya wachana nayo haya. Haya mengine anayetoa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa fadhfar bidha, mwisho Mtume sema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Fadhfar bidhati din, Mtume sallama akaimiza wewe katika hawa shikamana na yupi? Yule mwenye dini yule, usimwate yule mwenye dini. Yeye ndiye atakaye kushika mkono mwelekee pamoja katika janna, mwelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ambaye ukikosea katika dini yako atakukumbusha kuangalia kadha. Wanawake wa salaf ridwanullahi alayhinna ambao walikuwa waume zao wakitoka wakiwaambia asubuhi wakienda kutafuta riziki, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, fa innana nasbiru ala aljuu' wala nasbiru ala an-nar. Sisi tuweza kusubiri njaa, lakini hatuwezi kusubiri moto wa jahannam.
Ittaqillaha fina, mche Allah, usiende kutafuta haramu katuletea ndani ya nyumba hapa. Ama leo mbona fulani yule anacho wewe huna, wewe unzuba. Yule bwana uza madude na wewe si uyauze. Ah, haramu bana, haifai ile. Ah, hesabu nkesho. Leo hapa ponda mali, sio? Wako wanawake wanaowahimiza waume zao kwenda kuchukua haramu na kula haramu. Wako. Huyu mwanamke sasa, wewe kama wewe kadude, sijui dudu gani uliyekaa ndani ya nyumba ile. Huyu si mwanamke wa kuwekwa ndani ya nyumba ambaye akuelekeza wewe mwanamume katika nini? Katika shari na haramu. Kwa hivyo ndani ya nyumba uwe una mwanamke, swala umezubaa kidogo, kushadhiniwa, mme wangu swala, utakosa jamaa, nenda msikitini kuswali. Alfajiri umepitikiwa kuamsha, amka nenda kaswali. Wakati mwingine qiyamul layl, amka angalau rakaa mbili swali, wa hakadha. Huu ndio mwanamke. Ama mwanamke ambaye hafurahi, basi ninaolewa nshekhe tu mvikanzu tu, hatuna raha ndani ya nyumba, yakija kutwa nkanzu tu, hata shaini. Sikia sasema hivyo, mvikofia yeye mvikanzu, tena vikanzu fupi fupi hivi. Wanawake wengine wako hivyo. Yani yeye badala ya kukutia moyo katika kushikamana na dini yako, yeye ndio afanya nini? Yuwakuvunja moyo ili uachane na dini yako. Na wako ambao baada ya kuoa, mtu alikuwa na ndevu zake vizuri sana, baada ya kuoa tu amenyoa clean shave, hana kitu. Nini? Wallahi wallahi alhurma ya akhi, qalat ضروري tahliqa wala talaq. Nana ansema bwana nkate ndevu ama ni mwate. Mwatile mbali kwenye wako ngapi kina wanaotaka kuolewa? Wengi sana, tena waheri kuliko yeye. Kina naambiwa bwana, naambiwa wallahi wallahi, tushaona ndugu zetu baadhi yao, mtu amenyoa zile ndevu. Kwa nini bwana afanye hivi? Asema bwana wife, bwana wife. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha na Mtume sallam, wewe sema wife wife nani? Na kuna mmoja anazungumza naye, wajua bana sisi ni wale wale. Nani wale wale? Wallahi bibi HB. Yakubali mbele za watu. Na kuna wengine kila akikaa mbele za watu wenzake, bibi yangu ansema, bibi yangu ansema. Wewe una nini wewe? Si ugua wazimu wewe? Taratibu shekh. Wako watu wa aina hii. Mbele ya wanaume wenzao wao ni hivyo tu. Na basi uko nyumbani wafurahia wakisikia wewe mumewe akienda kwa wenzake, daima kutaja tu. Sasa ndio mafkhara. Hakika kunu rijali ya jamaa.